Lakini alisikia sauti ikimuita Moses mara tatu. Baba akaenda kuchukua mkuki. Wakati anaochukua mkuki alikuwa anakemea.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali.
Ni miaka 12 sasa imepita tangu Bwana alipomtwaa mtumishi wake Moses Kulola. Huyu ni shujaa wa Injili ambaye amefanya vizuri sana katika habari ya kuitangaza jina la Yesu Kristo. Inawezekana jina hili likawa geni kwako wewe, lakini ni jina maarufu na ambalo limefanya vizuri sana ndani ya Tanzania na nje pia ya Tanzania. Maeneo haya ni maeneo ambayo inasemekana Mungu alimtokea uso kwa uso mtumishi wake Moses Kulola, na nyumba hile pale ndiyo ambayo alikuwepo humo ndani, na kuna ufa ambao ulitokea ambao hadi leo hii kila ambapo wanakuwa wanafanya marekebisho, lakini ufa huo umeendelea kubaki. Nikukaribishe basi uweze kufahamu mambo mengi kati ya yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Jina langu naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Karibu sana. Na hapa ndipo ambapo tutapata package nzima ya historia ya marehemu Moses Kulola na mambo mengi sana ambayo aliyafanya kipindi cha uhai wake. Huyu ambaye nipo naye hapa ni mtoto ambaye alikuwa anatunza rekodi kwa uzuri kabisa, ndio mtunzaji mkuu wa hizi rekodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Mtazamaji anatamani kufahamu jina lako na nafasi yako kwa watoto ambao ni wa mzee Moses Kulola wa kuwazaa na kile ambacho ulikuwa unakifanya. Karibu.
Nashukuru sana. Kwa jina ninaitwa Whilem Moses Kulola au jina jingine Gabriel. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto 10 wa Moses Kulola na Elizabeth Kulola, na ni mwenyekiti wa taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation, na mimi ndiye mmiliki wa na haki zote za mahubiri ya Askofu Moses Kulola, na hapa nilipo ndipo mahala yanapopatikana OG, watu wanasema hivyo. Mahubiri yote ya mzee Kulola utayapata hapo original. Hivyo ninawakaribisha sana watu wa Mungu katika kipindi kama hiki ili muweze kuyajua maisha aliyoishi Askofu Dr. Moses Kulola.
Sawa, umetuambia mpo 10 na wewe ni mtoto wa tatu. Tunatamani kufahamu kwa nini wewe na si mtu mwingine yoyote, au kwa sababu mnafanana kabisa na mzee?
Kufanana nao ni mojawapo, lakini ni mpango wa Mungu. Niseme tu kwamba mimi toka utoto nikiwa kama darasa la tatu, baba yangu alitumia muda mwingi sana kunifundisha kuandika taarifa. Kila anapotaka kwenda safari anachukua daftari, ananiambia, Geboy njoo andika hapa, leo tarehe ngapi? Tarehe fulani. Andika basi, naondoka na kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na naweka daftari juu ya kabati asichukue mtu. Siku nikirudi utaandika mwenyewe. Na mzee alianza kunifundisha kuandika mwandiko unaosomeka vizuri. Kwa ile historia ya mzee Kulola ilianza kukaa ndani yangu toka nikiwa mtoto. Nadhani hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya mzee anichague mimi kutunza. Lakini si hivyo tu, ni mpango wa Mungu. Maana inawezekana mzee angetaka mimi nifanye shughuli nyingine au hiyo, lakini Mungu akamteua mtu mwingine. Na ingekuwa sababu nyingine. Lakini mimi naifurahia kazi hii, naifurahia huduma hii kwa sababu nami najifunza mambo mengi, kwa sababu maisha ya mzee Kulola mimi yamo kichwani, yamo rohoni wakati wote. Na wakati mwingine inakuwa sio rahisi kuzungumza historia ya utumishi wa Mungu kwa miaka yote 66. Lakini tukienda taratibu tunaweza tukaongea hata miaka 10 unaiongelea tu kila siku, kwa sababu ninaifahamu vilivyo na vielelezo vipo.
Asante sana. Leo tunatamani utupitishe kiasi kwamba kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza anaweza kutazama hapa apate picha halisi, lakini kuna watu ambao wanafahamu kwa kudonoa donoa Kupitia Swahili Gospel TV tupeleke mle ambapo utaona kabisa hii hata leo hii Mungu akikuchukua basi hauna deni kwetu sisi.
Asante sana. Kwanza nianze tu, mniruhusu nisome neno la Mungu kidogo hapa katika Zaburi ya 51 mstari wa 10 inasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako. Anamalizia kwa kusema, wala roho yako mtakatifu usiniondoke. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Neno hili sitalizungumzia zaidi kwa afahamuye au asomaye Biblia atachanganua sawa sana kufahamu kwake. Moses Kulola amezaliwa mwaka 1930 tarehe 2 mwezi wa 6, naye akiwa mtoto wa tatu kama mimi.
Wow.
Alafu tumekaa vile vile, mtoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike ambaye alifariki, wa tatu ni mzee Kulola. Na mimi ni wa hivyo hivyo, wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike ambaye alifariki, wa tatu ni mimi. Na
Hii ni exclusive.
ukija kuangalia mimi na baba yangu tumetofautiana miaka 30. Tatu ile ile tunacheza.
Tatu inacheza pale.
Baba yangu aliitwa kwa sauti kwa mara ya kwanza mwaka 1946, tarehe ile ile aliyozaliwa, tarehe 2 mwezi wa 6, akiwa nyumbani kwao kijijini kabisa, wakati amerudi likizo. Wakati huo alikuwa anasoma Bwiru Middle School pale Mwanza. Walikuwa wanakula chakula, unajua Usukumani mnakula vyakula nje, mmezunguka wanaume huku, wanawake pembeni huku, afu katikati kuna chomwa moto, kuna yale mavi ya ng'ombe yale moto. Lakini alisikia sauti ikiita Moses mara tatu. Unajua, tuseme siku ilikuwa ni ubatizo wa moto, kwa sababu walizoea kumuita Musa Musa, the same na Musa alivyowatoa wana wa Israeli. Sasa babu yetu mzee Samuel Kulola alipenda kumuita Moses. Bibi yetu na ndugu zake walitaka kumuita Musa. Kwa hiyo kulikuwa na mvutano katika nani atumie jina hili. Lakini siku ile alisikia sasa sauti ikiita Moses mara tatu. Sasa aliinuka tu ghafla akaitika, mpaka watu wakashangaa, unaitika nini? Na akauliza kwamba hivi nyinyi hamjasikia nimeitwa? Akasema hatujasikia. Ndipo utimilifu wa neno, anayeitwa ni mmoja, ila anabeba matatizo ya watu wengi kama Kristo alivyokuja. Bibi yetu aligomba sana, akasema ukiitwa tena siku nyingine usitike, hao ni wachawi. Tarehe 10 mwezi wa 6 usiku wa manane, tena ile sauti ilirudi akiwa chumbani. Sasa akasahau aliambiwa na mama yake asitike. Aliitika mpaka wale wote waliokuwa wamelala kwenye vyumba huko ndani ndani wote wakashtuka. Bibi aliomboleza sana, basi wamesha kuchukua mwanangu, hao ni wachawi, wanakuonea wivu kwa sababu unasoma mjini na mambo mengine mengi. Lakini kuanzia pale mzee Kulola alianza kumpenda Mungu kupita kawaida bila mafunzo yoyote. Ikumbuke kwamba walikuwa ni washirika wa AIC, yani African Inland Mission wakati ule. Walikuwa wanaenda tu kanisani, wanafika wanacheza cheza, watu wanaingia wanatoka, hajui hiki wala kile, wala wazazi wake hawajamwambia afanye hivi, lakini yeye automatic alianza kumpenda Mungu. Na aliporudi shuleni, ile spirit ambayo tayari ilikuwa imeshaingia ndani kutokana na kule kuitwa, alikuwa bado anatafakari. Ikabidi amuulize missionary mmoja, mama anaitwa Florence Tiri, pale alikuwa pale AIC Makongoro, kwamba mimi nikiwa nyumbani nilisikia hiki na hiki. Akasema, oh, Moses huyo ni Bwana. Sasa wakiwa shuleni akaomba kuwa anafundisha vile vipindi vya dini. Wamissionary walimpenda sana, akasema kumbe tulikuwa siku zote tunahangaika kupata mtu wa kutusaidia, kumbe unaliweza neno la Mungu.
Na pale shuleni akaanza kumuita mchungaji, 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 mchungaji. Sasa pale shuleni mpaka walimu walimwekea kama ulinzi. Hakuna mtu wa kumchokoza, hakuna mtu wa kukaidi chochote akisema Moses amesema. Sasa na yeye akawa yani automatic akawa mpole na mnyenyekevu kiasi kwamba wakati wa mapumziko na kwenye bweni lao wanajaa wanafunzi kusikiliza anachozungumza. Elimu hii kaitoa wapi? Kujua. Kumbe tayari Mungu alikuwa anatengeneza kitu ndani yake. Mpaka alipomaliza shule akaenda chuoni, manake baba alisomea uchoraji wa ramani na usimamizi wa majengo na alifaulu vizuri sana. Alipomaliza akiwa bado pale pale Makongoro AIC, wakawa wamempa vitengo mbalimbali vya kusimamia, lakini wakamwambia haiwezekani wewe uweze kusimamia vitengo bila kuoa, lazima uoe. Lakini yeye akasema kwamba hapana, itanizuia mimi kwenda kuhubiri. Akitoka kazini anachukua baisikeli yake mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa kuhubiri. Hasa watu wakawa wanashangaa, huyu msomi tena wa kiwango cha juu sana, anatembea na wazungu wakati wote, au wazungu ndio wamemfanya awe anahubiri kila wakati. Lakini wakati alikuwa anahubiri peke yake, wazungu wameshamaliza muda, wameenda kupumzika. Maana yeye pia alikuwa ni road foreman katika barabara ya Mwanza Musoma, ndio amesimamia ujenzi wa barabara miaka hiyo wakati wa ukoloni. Lakini wazungu walimpenda sana kwa sababu gani? Katika project hizo hapakutokea wizi mwanzo mwisho, kwa sababu aliwahubiri wale vibarua kiasi kwamba waliogopa. Maana aliwaambia kila mwizi atakaye, kila mtu ambaye ni mwizi akiiba anakwenda motoni, na inawezekana hapa hapa ukapata adhabu. Kwa hiyo wakaona huyu mchungaji atatuombea mabaya. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo waliogopa kuiba chochote. Wazungu walimpenda sana kwamba hawajaingia hasara. Wakamfanyia mpango aende Israeli kujifunza ujenzi wa madaraja na mabarabara zaidi, kwa sababu Israeli imeaminika toka zamani. Hata Waitalia walikuwa wanawakubali Waisraeli kwamba ni mafundi wazuri sana wa barabara. Sasa basi, kile kitendo kilianza kumtambulisha kwa watu kwamba huyu bwana sio kwamba anahubiri kwa njaa, anahubiri akiwa kazini na ana kazi nzuri, wala hawezi kushawishika na kitu chochote. Sasa ulipofika muda kwamba aende Israeli, Roho wa Bwana akaja akamwambia, hakuna kwenda Israeli,
Akamzuia.
tuna kazi na wewe. Kwa hiyo ile scholarship akaikataa.
Du.
Mpaka viongozi wa halmashauri pale wakashangaa, wewe unapata scholarship tena miaka mitatu kwenda nchi za watu unakataa? Anasema siwezi, nitaenda kwa wakati wa Bwana. Sasa wale wazungu wakaifuta scholarship. Sio kwamba alisema aende fulani, no, kwa sababu alisema hakuna mtu mwingine wa kufiti kwenye nafasi hii. Huyu kwanza tunamzawadia kwa sababu tunamaliza mradi, hatujapoteza hata kitu kimoja. Sijui ndugu mtazamaji, wewe unafikiria kitu gani katika nafasi zako za kazi? Wizi upo haupo? Ubadhirifu upo haupo?
Ah, acha kabisa.
Unaona? Sasa hatimaye katika kuomba huku na kule, baba ndo akaonyeshwa kwa mama yetu, na hatimaye wakafunga ndoa mwaka 1955. Mama amezaliwa kutoka kwa mzee Jonathan Mashala huko wilaya ya Maswa wakati ule, tarafa ya Lalago, mkoa wa Shinyanga. Na mzee Jonathan Mashala alikuwa ni mzee wa kanisa la AIC. Naona kwa sababu AIC ilikuwa imetawala sana mikoa ya kanda ya Ziwa. Na baada ya ndoa yao, baba wito ulikuwa umekomaa sana. Lakini mama alisema, kwa wito ulionao na mimi niombee, vinginevyo itakuwa vigumu. Maana tayari mzee hapo alikuwa anapanga kuacha kazi. Kitu kilichokuwa kinatokota ndani. Anaona kwamba kutumika huku, akisoma lile andiko huwezi kuwatumikia mabwana wawili, lilikuwa linamhukumu. Lakini afanye nini? Bado hajaamua. Wakati huo bado anakaa mtaa wa Musau kidogo pale Mwanza. Ndipo akaamua sasa atafute eneo ajenge nyumba. Sababu alikuwa anakaa kwenye nyumba ya upangaji.
Okay.
Ajenge nyumba ili asije akaingia kwenye tatizo la kodi. Basi akaenda Mabatini, Sehemu ambayo ilikuwa ni mlimani, ni pori, kuna wanyama, ni pori kabisa. Akanunua eneo lile, akajenga nyumba ya kwanza. Nyumba ile ipo mpaka leo, mwaka 55 huo.
Eh. Mm.
Alipomaliza akamwambia mke wangu tunahamia huku. Mama kufika pale alisema hapa tutaishi, kwa akasema tutaishi, Bwana ameniambia hapa. Kumbuka Bwana anaweza akakupeleka mahala popote na kukwambia hapa ndipo. Sisi tumezaliwa Mabatini. Ukweli palikuwa porini, juu mlimani. Ilikuwa ikifika saa 12 jioni lazima mjifungie ndani.
Mm.
Nakumbuka mwaka mmoja, ilikuwa ni mwaka 60 na kitu, baba akiwa ndani, mama alikuwa jikoni anapika. Tulikuwa tunapikia kuni, hamna cha mkaa wala nini.
Mm. Mm.
Hali ya maisha ilikuwa ni duni mno.
Mm.
Mama akasikia mungurumo wa mnyama mkali sana. Akashindwa kutoka mle jikoni, akapiga kelele, baba akatoka, vipi kuna mnyama nasikia na sauti kubwa sana. Sasa pale tulikuwa tumepanda, baba alikuwa amepanda mipapai na michungwa na tunda moja inaitwa mdanzi.
Mm.
Kubwa sana kuliko chungwa. Nadhani wengine wanaita mdaransi.
Mm. Mm. Wengine hizo madalansi pia wanaitaga.
Baba akatoka na tochi kumulika mulika, akamuona yule chui amekaa juu ya mti wa mpapai, kumulika hivi yale macho.
Du. Mm. Mm.
Baba akamwambia mama, twende ndani. Baba akaenda kuchukua mkuki. Wakati anaochukua mkuki alikuwa anakemea, anasema sasa njoo tupambane.
Mm.
Bibi akatoka kule ndani akamwambia hapana baba, huyu mnyama mkali atatuua wote.
Mm.
Baba anasema hapana, mimi nitamuua kwa mkuki huu.
Ndio.
Wakati baba anajiandaa kutaka kurusha mkuki, yule chui akaruka kutoka kwenye mti akarukia miti mingine, akaenda akarudi ndani.
Akakimbia.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.